Inakuwaje? Ni Presenter CK the Don hapa, siku zote zaidi yangu ni Bonoko. Wanakupatia kozi za kitaa, kitaa kinasemaje? Alafu cha msingi na sekondari wanakuambia usisahau kusubscribe kwa my YouTube channel, like na kumbuka kushare, au sio? Leo kumekuwa na mkutano pale Mombasa, eneo la Changamwe kabla sijakosea, ambapo kulikuwa na uzinduzi wa miradi ya Gavana Abdulswamad Shariff Nassir, ambapo kumekuwa na wakazi wa Mombasa kwa ujumla na wakazi wa eneo bunge hilo, na umekuwa mkutano wa kufana kwa sababu viongozi wameweza kueneza sera zao pia na mwelekeo wao wa kaunti ya Mombasa, ikiwemo kudumisha miradi na kuzidi kuungana kwa ajili ya ukuaji wa kaunti ya Mombasa. Lakini hapa kuna kitu ambacho kimeweza kutendeka na kimekuwa cha ghadhabu na kijapendeza wakazi wa eneo hilo, ni kwamba kuna bodyguard ama mlinzi wa gavana ameweza kufyatua risasi kwa vijana wawili
Juzi pale County Assembly tuliweza kuvurugwa na sababu ilikuwa ni waheshimiwa. Leo wananchi wameweza kuvurugwa na sababu ni wanasiasa. It is clear that the political intolerance level ndani ya Mombasa County imefika hadhi ambapo ni mbaya. Now we are calling upon the Inspector General of Police to keep a close watch on what is trending, what is happening in Mombasa. We are calling upon the regional commander wa Coast, Ali Nuno, to unveil hawa wanasiasa ambao mabodyguard wao wanapiga wananchi ni kina nani, na ikiwa wewe ni bodyguard, ikiwa wewe ni afisa wa polisi umepatiwa silaha kumlinda yule mheshimiwa na unapiga wananchi, then you do not deserve to be a bodyguard. Wewe you are a body shooter. Ni vipi risasi tatu zinapigwa kwa wananchi? Why do you shoot on civilians? Hata kama kuna vurugu, you have the ability, you have the opportunity ku shoot on the air ili kudisperse. Nyinyi mumekuwa trained, lakini ikifika extent ambayo bodyguards wanatumia nguvu kinyume na sheria, then there is no one who is above the law. Hata nyinyi mabodyguard, you must be subjected to the rule of law. Pale Changamwe, pale Likoni, the same incident ilitokea. Bodyguard alishoot left, right and center, nusra hakuna mtu alipigwa risasi. Leo watu wamepigwa risasi za mguu. We don't know kesho watu watapigwa risasi za wapi. This must stop in Mombasa.
ambapo wameonekana majeruhi wakaweza kukimbizwa hospitali kwa sababu na kitu ambacho kimeweza kutendeka ama maana ya bodyguard huyu ama mlinzi wa gavana kufanya hivyo haijajulikana mbona amefanya hivyo. Lakini kuna kanda moja video ambayo nimeweza kuiona, nikaona kamanda wa polisi nadhani wa eneo hilo akizungumza kwamba hao vijana wameshukiwa kwamba walikuwa wakichanti, yani wakipiga kelele wakisema one term kwa gavana. Pia kama kulikuwa na usumbufu fulani wanataka kufanya, ndio maana mlinzi wa gavana akaweza kufyatua risasi hizo na vijana hao kujeruhiwa vibaya. Mbali na hivyo ni kwamba vijana wenyewe wameweza kujitokeza wakasema kwamba sisi hatukuwa goons na hatukuwa na malengo mabaya, tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuelekeza sera zetu, kuongea na gavana na masaibu ambayo ya wanapitia vijana wa Jomvu ama Changamwe kwa ujumla. So hili ni swala ambalo kwa sasa linazidi kuendelea kuonekana walinzi kufyatulia wananchi marisasi. Juzi kati kuna issue ilitokea Kwale, pia kuna bodyguard pia naye aliweza kufyatua risasi ya mheshimiwa fulani, hatutamtaja kwa hali ya usalama. Leo hii imetokea tena Mombasa ya walinzi. Sipo sure na sidhani kwamba eti ni gavana amewaelekeza, bali nadhani ni ghadhabu za walinzi kuona kama bosi wao wanakosa heshima wakaweza kufanya vivyo walivyovifanya. Lakini kwa familia ambayo imeweza kuumia kupata majeraha, nasema tuweni pole sana. Na kwenye mikutano hiyo jamani, ya mawaziri, ya gavana, ya MCA, yote yule, tuwe makini sana, kwa sababu saa hii kumekuwa nayo goons wanasumbua. So hata kama wewe ni good boy unataka kuelekeza maelekezo yako, lakini itachukuliwa kwa mtazamo hasi, uonekane kama wewe ni mhuni na wewe unataka kuvuruga mkutano. So tuwe safe jamani, tujue tunaongea nini na tujue tunataka nini kwenye mikutano ya wanasiasa. Kumbuka sote tumekuja kujitafuta mjini na hatujakuja mjini kuzubaa mijengo ama magorofa, au sio bana? So poleni sana kwa wale wote ambao wameweza kupata majeraha baada ya kufyatuliwa risasi. Nadhani uchunguzi wa kina na utendeti utafanyika kwa ajili ya kujua ukweli wa mambo, ni kipi kilichopelekea mpaka risasi zikafyatuliwa pale Mombasa. Hizo ndo codes za kitaa ambazo nakuletea kwa sasa. Unakosaje kulike na kusubscribe mtu wangu? Kumbuka ni Presenter CK the Don. Siku zote zaidi yangu wanasema ni Bonoko Shanda.